Wa usalama kushirikiana na wananchi wa kawaida kupata taarifa muhimu za kuwasaidia kuboresha hali ya usalama nchini katika juhudi ya kuboresha amani nchini. Akizungumza hapa jijini Nairobi alipokutana na viongozi mbalimbali katika sekta ya usalama wakiwemo waratibu wa maeneo mbalimbali nchini, Mudavadi amewataka viongozi hao kushirikiana na maafisa wakuu wa wizara ili kupokea msaada thabiti wa kuboresha amani. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo amesema serikali imehakikisha kuwa makamishna wa kaunti wamepokea vifaa muhimu vya kidijitali kuwasaidia kuimarisha mawasiliano na maafisa wao nyanjani.
We therefore want to forge a partnership. I think this is really the message I want to leave with you, that we really want a strong partnership, a partnership that enables the Government Coordination Secretariat and NGAO to really pull together as partners and look at the whole of government holistically, particularly up to the grassroots level. That is going to be the anchor for success. We have seen that where government programs have been channeled appropriately through the NGAO arrangement, through that coordination, we receive very good results.
At the ministry, we have worked with the officers in the field to try and make it easy for them to undertake their responsibility. And part of that has included as providing digital gadgets to allow and to enable the officers, particularly the county commissioners, to keep tabs with what is going on on the ground in terms of the status of the projects. And we christened this as Project Beta. So working with the National Government Coordination Secretariat, we are much better placed to, in a real-time fashion, know what is going on.
Tuelekee Trans Nzoia.